Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu. Leo bana, naenda kuwafundisheni jinsi ya kuiunga transformer, transformer inafanyaje kazi, lakini pia kuna panel ambazo zinasambaza umeme katika jengo hili ambalo nilifanya kazi. Kwa hiyo nisikilize kwa umakini mwanafunzi wangu ili uweze kupata kitu hii leo, au vipi? Lakini pia nikwambie tu kama unahitaji kujifunza umeme, karibu darasani kwangu ufanye kazi kwa vitendo. Utajifunza theory pamoja na practical ndani ya miezi 3 tu. Utaweza kufanya kazi zote ambazo fundi umeme anatakiwa kujua kufanya. Utasoma theory, lakini pia practical itakuwa ni sana. Yaani hizi kazi zote ambazo unaziona hapa, ukishakuja darasani kwangu utaweza kuzimudu kwa hali ya juu kabisa. Nikwambie tu darasa liko Temeke jijini Dar es Salaam. Unaweza ukanipigia simu katika namba zangu hizo hapo chini. Kama una kijana wako bana, wewe mlete hapa. Lakini hata kama wewe unahitaji kuwa fundi umeme na unafanya shughuli nyingine, njoo hapa, utakuwa fundi umeme tu na utatimiza ndoto yako ya kuwa fundi umeme mzuri. Okay, twenzetu sasa katika darasa letu la leo. Hii bana inaitwa transformer. Kazi ya transformer ni kupooza umeme. Sawa? Yaani kazi ya transformer ni inapooza umeme, kwa sababu umeme ambao unaoingia kutoka katika HT, high tension, ile umeme wa TANESCO unakuwa ni mkubwa. Kwa maana yake unaingia kebo hii nyekundu ambayo unaiona kule, hiyo hapo kulia huko, hiyo ndiyo imeingia kutoka katika HT, yani TANESCO umeingia hapo. Lakini pia hizi waya ambazo unaziona hapa tayari zimeshatoka, maana yake umeme umeshapozwa. Huu uliotoka hapa, hizi waya ambazo unaziona ziko nne, maana yake hapo kuna red, yellow, blue na black. Sawa, ambao black hiyo ni neutral. Hapo umeme tayari umeshapunguzwa yale makali yake, sawa, kwa ajili ya kutumia. Lakini haimaanishi kwamba umeme ambao umepunguzwa kwenye transformer au kuui aisee unakonyoosha vibaya mno, sawa eh? Kwa hiyo mtu yeyote akikuuliza swali kazi ya transformer nini, najua ushapata jibu, sawa mwanafunzi wangu. Lakini pia hapa chini tulichimba mashimo matatu. Umeona hii waya ya earth ambayo imepita chini? Hiyo ni earth ambayo inapatikana ardhini, sawa. Hapo tulichimba mashimo makubwa tukaweka copper tape, yani manake earth rod zile tulizichimbia hapo. Tukapata earth ambayo imekuja. Earth ya kwanza iliingia katika chuma ambacho kipo katika transformer, lakini pia earth ya pili ilienda kwenye upande mwingine wa control panel. Nitawaonyesheni hapo. Hii bana inaitwa control panel, sawa. Hapa ndani kuna breaker aina mbili. Hii breaker ya kwanza ambayo unaiona hii ni ya ini, sawa. Hizi waya zimetoka pale juu kwenye transformer kwenye output, sawa eh? Siliwaambieni umeme unaingia kwanza unapozwa alafu unatoka. Kwa breaker ya kwanza iliingia, na hizi nyingine za upande wa kulia zinatoka kupeleka ndani kwenye change over. Nitawaonyesheni kote wanafunzi wangu, sawa. Kwa hiyo ziliingia waya kutoka kwenye transformer hizo hapo juu, ziliingia kwenye breaker. Baada ya kuingia kwenye breaker, zinatoka kuelekea ndani kwenye panel sasa kwa ajili ya kuanza kusambaza katika vyumba, sawa. Kwa hiyo kuna breaker hii ya kushoto ambayo ni input, ukiwasha manake umeme utatoka hapo utamia katika breaker ya pili ya kulia, ambayo hiyo breaker ya pili itaruhusu umeme kupeleka ndani kwenye control panel nyingine kubwa, sawa. Hizi hapa ni panel ambazo ziko hapa katika hii control room yetu ya umeme, sawa. Na kama unavyoziona zote hizi zina kazi. Mwanafunzi wangu, nitakufundisha kila kitu ili uweze kuelewa, sawa. Hii hapa ni kwa ajili ya generator. Katika hoteli yetu hii tuna generator automatically, sawa. Kwa mwanafunzi wangu, faida ya wewe kuja darasani kwangu ni kwamba utajua mpaka kufunga generator automatically na change over yote, sawa. Hapa ziliingia waya kutoka katika generator. Waya kutoka kwenye generator iliingia na ikatoka hapo kutoka kwenye hiyo panel hiyo ambayo nimekuonyesha ya generator. Kwa hapo ziliingia waya mbili, kuna in na out, sawa. Iliyotoka kwenye generator Imeingia na iliyotoka kwenye hiyo panel ya generator ilitoka ikaingia hapa. Hapa sasa ndiko kwenye kutuliza akili. Hii ni changeover automatically. Sawa? Changeover hii inaingiza waya ya generator na waya ya TANESCO. Niliwaambieni kule mwanzo ilitoka waya kutoka kwenye panel yetu kule kwenye transformer, ambayo nimekwambia breaker ya kwanza, umeona hii TANESCO na hii hapa generator. Kwa ile waya ambayo imetoka kwenye breaker ile ya pili ya kulia kule kwenye TANESCO, kwenye transformer itaingia katika breaker ya changeover. Sawa? Kwenye changeover hapo kuna hiyo breaker kubwa ambayo inaingiza umeme wa TANESCO na umeme wa generator. Sawa? Na hizi ni isolator zake, kuna ya TANESCO na generator. Kikubwa ni kwamba nisikilize hapa kwa umakini. Hii ya kushoto ambayo imeandikwa, umeona hizi upande wa kushoto zimetoka kule kwenye breaker kwenye transformer. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, unatakiwa ujue kwamba kwenye change over kuna hizi breaker kubwa, ambayo breaker hii ya kushoto ambayo imeandikwa TANESCO zitaingia waya kutoka kwenye ile panel ambayo ilikuwa karibu na transformer. Kwa maana yake hule ni umeme wa TANESCO utaingia hapo. Lakini hii breaker ya pili ya upande wa kulia ambayo imeandikwa generator zitatoka waya hapo za fezi tatu na neutral yake itaingia katika panel ya generator. Sawa. Baada ya hapo kuna waya nyingine itatoka katika panel ya generator itaenda kwenye generator. Sawa. Maana yake ni kwamba umeme katika change over unapokatika, generator yenyewe ina signal, inatoa signal kwamba umeme wa TANESCO umeshakatika, kwa generator unatakiwa uwake. Kwa jinsi ya kuifunga hii changeover ni very very simple ukinisikiliza mimi lakini. Sawa. Kwenye changeover automatical kuna waya za signal. Sawa. Kuna waya ambazo zitatoka hapo kwa ajili ya kwenda kuchaji betri kwenye generator. Kwa kitu cha kuzingatia, lazima uweze kuweka waya wa signal. Kwa mfano ukinunua generator ambazo hazinaga option ya kuweka waya ya signal inakuwa ni changamoto kidogo, lakini generator nyingi sana za auto zinakuwa na hiyo sehemu ya kuingiza waya wa signal ambao utatoka moja kwa moja kutoka kwenye generator utakuja mpaka katika change over. Na hii change over jamani ni very very expensive. Sawa? Hii change over inakuwa iko complete, yani kila kitu. Wewe kazi yako ni kuingiza power ya in kutoka TANESCO, lakini pia kutoa power ya generator kwenda katika panel yako. Sawa? Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba unatakiwa ujue kwamba change over yako inataka nini na haitaki nini. Sawa ndugu yangu. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba kichwani kwako unaweza ukawa unajiuliza kwa nini itoke waya iende kuchaji betri kwenye generator? Nikwambie hivi, betri kwenye generator ikikaa muda mrefu generator bila kuwaka, betri nayo inaisha charge. Sawa. Kwa maana hiyo sasa unahitaji waya wa moto ambao utaenda kuchaji ile betri kule. Kwenye generator kuna kifaa kile ambacho kinachaji betri. Nadhani mtakuwa mnakifahamu. Kama mkifahamu nitakuja niwajuze hapo baadaye. Lakini waya wako ambao utaenda kule kwenye generator, maanake inaifanya ile betri yako iwe na power muda wote. Hata TANESCO inapokatika, signal inapoenda kwenye generator, betri iweze kujipiga starter, ipige starter ile generator. Lakini betri kama itaishiwa power, manake generator haitaweza kupiga starter. Tumeelewana mwanafunzi wangu?